Unajua ni time gani mzuri ya kuoa?
Nilikwambia nataka like ndio nipate like pesa. Mtoto wangu nataka asome shule Kim Jong Un alisoma. Unajua Kim Jong Un ni president wa, unajua umenipea perspective yako. Like mtu mwenye hajapata mtoto kwa Kiluhya anazikwa kama ameangalia chini, anapigwa sijui jivu kwa matako.
Rasa.
Kamera wala anachoma. Anapigwa jivu kwa matako, lakini kwa society ya sasa nikiangalia siwezi pata watoto nikisema ati watoto ni sahani. Like for me nataka nikuwe na pesa hadi. Alafu tena kuna kitu ingine yenye nilikuwa nataka kujua. Waluhya wanasalimiana Oriena ama wanasalimiana Mulimoyo?
Oriena.
Oriena.
Yote iko sawa.
Yote iko sawa.
Oriena, Olimoyo.
Eh, yote iko sawa. Sasa nikikwambia Oriena unanifaa kunijibu Ndimulamu na Mulimoyo.
Ndimulamu. Yeah. Olimoyo.
Eh.
Uko sawa, ni kama uko sawa.
Mm. Ni aje watu wangu, hope mko poa, mmeshinda poa. Welcome again bana to KTOWN Podcast. Today nimeenda juu, nimerudi chini. Nimeng'ang'ana mpaka nimewaletea one of my friend. Mimi humuita C C Me You. Welcome my brother. Habari ya siku mingi.
Jana atakuwa kwa hiyo bomba.
Nimekupata. Alafu sasa kuna sisi watu kama sisi wenye hatutaki kuoa mapema.
Yako
Like unataka like kuoa nikiwa 33. Juzi nilikuwa nakwambia Yesu mwenyewe hata hakuoa 33.
yako alikaa hivyo.
Akikaa hivyo kaniambia kuna time ndafika ndatamani kukua na mtoto.
Kuoa iko na advantage.
Kuoa iko na advantage.
Na mi wana prefer na kuambia kama wewe sasa.
Unajua unani advice hivi kama kuna wale watu wameniambia wakiniambia kitu.
Hata kama hutaoa, tafuta ka mtoto mahali.
Eh, watoto wote hawajatoka kwa ndoa.
So na lakini uko na mtoto.
Huwezi niambia sisi
Ile tu kuwa na mtoto ni inakupea respect fulani kwa society.
eh, kwa society.
And like utaishi milele.
Sasa na mimi nakwambianga as a man eh, eh.
Wewe umengoja ufikishe 33 years uoe. Uende ukiwa na 31 and a half. Sisi kwa Waluhya sasa ile sherehe yako ya mwisho tutafungua kadirisha nyuma, huwezi pita kwa mlango.
Lakini eh, huwezi pita kwa mlango kwa sababu Wabukusu kwanza nasikia tuko ndani.
Tunaamini huwezi kuwa named. Wewe umeenda, unaona kama mi niko na watoto watatu sana.
Huwezi kuwa named kwa sababu mimi sina sasa venye mimi sina hivi
Wewe una. Saa hii tukiwa hapa mi nianguke, niko tu sure mtoto wangu lazima atakumbuka Simiyu.
eh, generation itaendelea. Si mi eh, eh,
Utaona kwa watoto wake kuna mtoto ataitwa Simiyu. Wakiita huyo mtoto kuna some remembrance.
mhm.
Ile generation imeendelea.
Itakukumbuka ndio.
Lakini wewe ukienda kwanza sasa kwa Wabukusu, mtu kama wewe ndiye sasa umeenda.
Eh, sina mtoto.
Hukuwahi kuwa na mtoto. Hata sister yako hawezi kuname. Wewe ni kama uko na sister yako, uko na brother yako, hata akikuja kufanikiwa apate mtoto, haruhusiwi hiyo jina yako kutajwa kwa watoto wake.
Sistangu eh, mm, hawezi name kutaja. Mi nataka useme pale kwa mazishi, unapitishiwa kwa mlango ama unapitishiwa nyuma?
Wewe hata mwili yake ikiletwa haifai hata kulala.
Ah, ah. Wanafaa kukuja kama wamezika direct.
Mwenye ako mbali hafai kuja mazishi yake, anachoka kwa nini?
Ata anaweza kosa kufikia mazishi, atapata mm.
Akae huko. Wanakuja ukifika uzikwe, wakupeleke kwa shamba ya mandizi huko, wakuweke huko, wachukue chivu kwanza, wapige huko kwa matako. Yaani tusiwahi kuwa na mtu kama wewe kwa society.
Kwa sababu hauna mtoto,
Uende kabisa. Yaani umeua ile lineage.
ule lineage.
Niko na salama.
Na unajua wewe unaniambianga mtu anapewanga majina kulingana na ma season yenye alizaliwa. Like kama Sifuna, unaweza sema Sifuna alizaliwa time gani?
Sifuna, Simiyu, hiyo majina yote napeanwa kama Simiyu sasa mimi.
Eh, eh. Mm, mm, eh.
Nasema Simiyu.
Si mi si mi wakati wa kiangazi.
Sasa Simiyu ni wakati wa kiangazi.
Mm.
Sifuna ni mtu amezaliwa wakati wa mavuno.
Wakati wa mavuno.
Kuvuna, inaitwa harvesting season.
Eh. Kuvuna sasa ndio hiyo.
Sasa anaitwa Sifuna.
Mm.
Sasa kuvuna.
Aha.
Naona hata Kiluhya ni kama na Kiswahili inaendana tu.
Inaendana.
Assume mtu kama babaka angekuwa kama wewe, ungekuwa.
Nazikwa by the way, watoto wangekuwa kama babangu inge.
Sasa wamegoma ati sijui tufikishe miaka ngapi.
Sisi unajua tunasema aje Gen Z, lazima nipange like life yangu like kabisa ndio nipate mtoto.
Ndoa hakuna kupanga. Ndoa panga mkiwa wote.
Anamtafutia. Hmm?
Sasa wewe unapanga ufike wapi ndo uoe.
Mimi siko hivyo. Nakula maisha na adabu na enjoy na wenzangu. Hapa ni burudani, hakuna kwenda nyumbani. Nakula maisha na adabu na enjoy na wenzangu. Hapa tu ni burudani, hakuna kwenda nyumbani.
Nasikia fiti tamu,
Ramu tamu.
nasikia poa tamu,
Tamu.
Leo kwa simu sipatikani, siendi nyumbani. Niko mteja sipatikani,
Siendi nyumbani.
Nasikia fiti tamu,
Lamu tamu. Nasikia poa.
Tamu, tamu, tamu. I don't want no stress, just happiness. Enjoy life to the fullest, with no regrets. I don't want no stress, just happiness. Enjoy life to the fullest, with no regrets. Ay, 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 ay.
Forever young.
I wanna be forever young. Ile maisha ya ujana na mbogi yangu tukipatana.
Nasikia poa.
Nasikia fiti.
Lamu tamu. Nasikia poa. Lamu tamu.
Leo kwa simu sipatikani, sipatikani, siendi nyumbani.
Niko mteja sipatikani. Yo, bye. Unataka kuniua. Nasikia poa. Lamu tamu. Nasikia poa. Lamu tamu. Ni aje watu wangu, hope mko poa, mmeshinda poa. Welcome again bana to KTOWN Podcast. Today nimeenda juu, nimerudi chini. Nimeng'ang'ana mpaka nimewaletea one of my friend. Mimi humuita C C Me You. Welcome my brother. Habari ya siku mingi.
Kwa salama.
Unajua wewe unaniambianga mtu anapewanga majina kulingana na ma season yenye alizaliwa. Like kama Sifuna, unaweza sema Sifuna alizaliwa time gani?
Sifuna, Simiyu, hiyo majina yote napeanwa kama Simiyu sasa. Mimi nasema Simiyu.
Si mi.
Sasa Simiyu ni wakati wa kiangazi.
Simiyu. Wakati wa kiangazi.
Sifuna ni mtu amezaliwa wakati wa mavuno.
Wakati wa mavuno.
Kuvuna. Inaitwa harvesting season.
Kuvuna sasa ndio.
Sasa anaitwa Sifuna. Sasa kuvuna. Naona hata Kiluhya ni kama na Kiswahili inaendana tu.
Inaendana. Alafu tena kuna kitu ingine yenye nilikuwa nataka kujua. Waluhya wanasalimiana Oriena ama wanasalimiana Mulimo?
Oriena.
Oriena.
Yote iko sawa.
Yote iko sawa.
Oriena, Olimoyo.
Yote iko sawa. Sasa nikikwambia Oriena unanifaa kunijibu Ndimulamu.
Ndimulamu. Yeah.
Na Mulimoyo?
Olimoyo. Uko sawa, ni kama uko sawa.
Uko sawa, Mulimoyo uko sawa.
Uko sawa.
Alafu kuna ile wanaendanga ile ya kujibu te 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 inakuanga gani hiyo?
Hiyo ni kama ni kusisitiza tu.
Ni kusisitiza.
Swa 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 te te te.
Te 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 mno.
Kitu kaa hiyo.
Tuliwaambia we are number one in West Kenya, ndio maana tukawaletea hii kipindi. Najua vijana wenzangu wanauliza maneno ya marriage sana. Wanauliza marriage si serious venye ilikuwa. Unaweza fikiria ni kwa nini wanasema marriage si serious?
Marriage. Ukiangalia in general, vijana wanaogopa majukumu.
Wanaogopa majukumu.
Si hata hawataki Marriage wanaitaka sana lakini wana prefer ya kuiba na kutoroka.
Hawataki marriage. Ya kuiba.
Kama ile come we stay. Huyu akae mbali, huyu akae huku.
Juzi ulinionyesha sister yako alisema like ule hata wewe ndio uliniambia hiyo like Mtu anaweza kaa kwake na huyu mwingine akae kwake.
Yeah, our last born. Kwa kuwa wakikutana ile siku mtu anafeel ako sawa kimfuko.
Na unafikiria ni kwa nini kitambo watu marriage zilikuwa zinakaa sana? Like
Kwa sina wako ukiangalia kivyangu maybe education.
Education. Watu walikuwa wajinga.
Ukiangalia si wajinga. Ukiangalia kama akina mama zetu hawakuwa ile Wameelimishwa sana.
Educated sana.
Niseme mtu kama mtoto wa kike alikuwa amekaliwa to an extent. Hakuwa anaelewa rights zake. So alikuwa anakubali kila kitu ya bwanake. Ile heshima kivyangu huwa naona ni kama kukaliwa, lakini ukienda kivingine inakaa ni kama
Kukaliwa inasaidia za zingine.
ni Respect, eh. Lakini wa saa hii wamemea.
Sasa hii hawataki.
Utamweleza kitu atakwambia hiyo ni yako. Ata feel maybe mko same na kazi pia. Kitambo ukaangalia kama mama zetu kazi yao ilikuwa main ni kwenda maji, shamba, nini. Wazee wakiwa hapo.
Sasa hii anaenda kazi ya maana.
Saa hii ako na kazi ya maana, utaweza pata mtoto wa kike ako na
Ni mwalimu alafu mimi ni mtu ya boda.
ni mwalimu, Wewe ni mkulima. So
Mkulima ni professional ama tu hiyo unalima?
Ni mkulima ile ya nyumbani, achana ile sasa kulima ile ya kibusiness, si hiyo sasa.
Wewe unalima mahali kidogo huko nyumbani, bibi yako anawaka, ako na salary, utampanda mengi kama kitambo.
Huwezi mpea kazi mingi kama
Kitambo maybe hata kaa kwetu nilikuwa naona one of my yangu alikuwa kufunza mtoto wa kike ni hasara.
Kufunza mtoto, juu akikuwa mkubwa anaenda. Hizi ndio vitu sasa nataka Ukuje utuelezee.
Anaenda kwao.
Like akienda huko anafanya maendeleo huko.
Ataenda kufanya pale ameoleka.
Sasa hiyo watoto wa kike hata Haiwezi wa benefit sana.
benefit. So mtu ana prefer afunze mtoto wa kiume.
Lakini sasa hii vitu haiko hivyo. Sasa hii mtu anafunza mtoto wa kike juu mtoto wa kike ndiye anakumbuka nyumbani sana.
Anakumbuka aje? Kitambo
Si hujaiona like hata bibi, umeoa bibi lakini maendeleo anafanya kwa
Saa hii iko sawa. Lakini kitambo, kumbuka tukianza nilikwambia mtoto wa kike alikuwa responsible sana kwa bwanake. So ile time angeoleka, hata kama utaspend kwake, huyu mtoto akikuja kuoleka atafuata vitu ya bwanake, si kwao.
Kushinda kwao. Atafuata vitu yenye bwanake
Yenye bwanake anamwambia.
Anamwambia.
So investment mingi itaenda kwake ama kwa kina bwana. Si kwa, so unaona wazazi wa kitambo pia walikuwa wajanja. Heri invest ile mahali utapata.
Sasa
Kijana atakuwa kwa hiyo boma.
Nimekupata. Alafu sasa kuna sisi watu kama sisi wenye hatutaki kuoa mapema. Like unataka like kuoa nikiwa 33. Juzi nilikuwa nakwambia Yesu mwenyewe hata hakuoa 33.
Hakuoa, alikaa hivyo.
Aingia hivyo kaniambia kuna time ndafika ndatamani kukuwa na mtoto.
Kuoa. Kuoa iko na advantage.
Kuoa iko na advantage.
Na mi wana prefer na kuambia kama wewe sasa.
Unajua unani advice hivi kama kuna wale watu wameniambia wakiniambia kitu.
Hata kama hutaoa, tafuta ka mtoto mahali.
Watoto wote hawajatoka kwa ndoa.
So lakini uko na mtoto.
Huwezi niambia sisi
Ile tu kuwa na mtoto ni inakupea respect fulani kwa society.
Kwa society.
And like utaishi milele.
Sasa na mimi nakwambianga as a man
Wewe umengoja 33 years uoe. Uende ukiwa na 31 and a half. Sisi kwa Waluhya hasa ile sherehe yako ya mwisho tutafungua kadirisha nyuma, huwezi pita kwa mlango.
Huwezi pita kwa mlango kwa sababu hauna mtoto.
Simsaidie nini?
Ulikuwa unaniambia like mtu safari ya mwisho kama hujapata mtoto kama mimi sasa.
Hujapata, hujaoa, hauna mtoto yeyote na umeenda.
Unafanyiwa aje? Nataka ueleze watu wangu hapa wenyewe. Wenye wanasemanga kupata mtoto si kitu ya maana.
Ya kwanza, Wewe heshima yako inapotea.
Heshima kwa community inapotea kabisa.
Inakuwa yani hata mzazi ana regret kuwa na kiumbe kama wewe. Juu already wewe umeua hiyo ile generation. Ukiangalia si kama Waluhya Wabukusu.
Wabukusu kwanza nasikia tuko ndani.
Naamini huwezi kuwa named.
Huwezi kuwa named kwa sababu
Unaona kama mi niko na watoto watatu sana.
Mimi sina. Sasa venye mimi sina hivi.
Wewe una. Saa hii tukiwa hapa mi nianguke, niko tu sure mtoto wangu lazima atakumbuka Simiyu.
Generation itaendelea.
Utaona kwa watoto wake kuna mtoto ataitwa Simiyu.
Si mimi.
Wakiita huyo mtoto kuna some remembrance. Ile generation imeendelea.
Itakukumbuka ndio.
Lakini wewe ukienda kwanza sasa kwa Wabukusu, mtu kama wewe ndiye sasa umeenda.
Sina mtoto.
Hukuwahi kuwa na mtoto. Hata sister yako hawezi kuname.
Sister yangu
Wewe ni kama uko na sister yako, uko na brother yako, hata akikuja kufanikiwa apate mtoto, Haruhusiwi hiyo jina yako kutajwa kwa watoto wake.
Hawezi name. Kutaja. Mimi nataka useme pale kwa mazishi, unapitishiwa kwa mlango ama unapitishiwa nyuma?
Wewe hata mwili yake ikiletwa haifai hata kulala.
Wanafaa kukuja kama wamezika direct.
Mwenye ako mbali hafai kuja mazishi yake, anachoka kwa nini?
Hata anaweza kosa kufikia mazishi.
Akae huko.
Atapata
Wanakuja ukifika uzikwe, wakupeleke kwa shamba ya mandizi huko, wakuweke huko, wachukue jivu kwanza, wapige huko kwa matako. Yaani tusiwahi kuwa na mtu kama wewe kwa society.
Kwa sababu hauna mtoto.
Uende kabisa. Yaani umeua ile lineage.
Ule lineage.
Wana assume mtu kama babaka angekuwa kama wewe.
Nazikwa By the way, watoto wangekuwa kama babangu.
Ungekuwa. Sasa wamegoma ati sijui tufikishe miaka ngapi.
Sisi unajua tunasema aje Gen Z, lazima nipange like life yangu like kabisa ndio nipate mtoto.
Ndoa hakuna kupanga. Ndoa panga mkiwa wote. Sasa wewe unapanga ufike wapi ndo unajua ni time gani mzuri ya kuoa?
Mimi nilikwambia Nilikwambia nataka like ndio nipate like pesa. Mtoto wangu nataka asome shule Kim Jong Un alisoma. Unajua Kim Jong Un ni president wa, unajua umenipea perspective yako like mtu mwenye hajapata mtoto kwa Kiluhya.
Anazikwa kama ameangalia chini, anapigwa sijui jivu kwa matako.
Rasa.
Kamera bana anachoma. Anapigwa jivu kwa matako, lakini kwa society ya sasa nikiangalia siwezi pata watoto nikisema ati watoto ni sahani. Like for me nataka nikuwe na pesa hadi much as tunasema maneno ya kusongesha kuoa ni makosa, tunafaa maybe ku balance, I think. To balance katikati ya tunafaa tu balance katikati ya usitafute pesa sana juu pesa haitaitosha, si ndio?
Hautaipata yote.
Na pia kama unaweza pata mtu pia, tusi advocate, mi si advocate kutoa, lakini ikiwa imekulemea usiendelee kukaa kwa marriage ukisema utavumilia, better move out. Sitaki kuongea sana, acha leo tumalizie hapo. Thank you so much bana Simiyu for.
Sawa sawa sawa.